Na ilipelekea kabla ya kimbunga kuna mwenzetu mmoja alipotea, yani ameenda kuvua hakupatikana tena, hatukupata hata mwili wake. Kwa hiyo hiyo hali ilitokea. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, hasa upepo unapo kwenye mabadiliko ya upepo.
Na huyo aliyepotea hakuna taarifa yoyote mpaka sasa hivi?
Kwa taarifa yoyote tulifanya juhudi, tulituma vyombo kwenda kumtafuta maeneo mbalimbali, kwenda Kunduchi, Msasani na ndani ya bahari kwa mbali, lakini hatukufanikiwa.
Ina maana hata chombo chake hakikupatikana.
Yeye chombo chake kilipatikana, lakini yeye hakupatikana. Yeah.
Na hii biashara ya vyombo kwa experience yako mpaka sasa hivi inakupa faida au inakupa hasara?
Inanisaidia.
Changamoto kubwa kwa watu ambao wanachukua vyombo na kuvirejesha, vinarejea katika usalama ule ule ambao ulitarajia?
Changamoto kubwa, kuna baadhi ya wavuvi sio waaminifu. Unaweza ukawapa nyavu, ukawapa vyombo, wakaenda wakawa, inawezekana wakawa wanavua lakini ikawa sio uaminifu. Nafikiri unajua maana ya uaminifu.
Kuna siku ushawahi kuwaza kuachana na hii biashara kwa changamoto?
Kwa sasa sijawahi kuwaza, kwa sababu bado pamoja na changamoto nakabiliana nayo, hakuna biashara isiyokuwa na changamoto. Ndio.
Changamoto kubwa ya vyombo ambavyo unavikodisha, watu wanavyovirejesha vinarejea katika hali ile ile ambayo wewe umewapatia.
Mimi si wakodishi, vile vyombo ni vya kwangu. Chombo kimoja au viwili au vitatu namiliki mimi. Nikishamiliki natafuta mvuvi anaingia pale, namtafutia nyavu, anakwenda kuvua. Kwa anapokwenda usiku akirudi, kinachopatikana kinaonekana, kinauzwa. Tunaendelea na utaratibu wetu wa kulipana.
Kuna watu wengi ambao hawafahamu kuhusiana na bahari, wanajiulizaga ni kwa nini wavuvi wanavua usiku.
Bahari kwa mvuvi anaona ni kazi kama kazi ya kawaida tu. Japokuwa mtu asiyekuwa mvuvi anashangaa kwa nini mtu anaingia kwenye maji baharini, lakini uvuvi wa kawaida kabisa. Wavuvi wanaingia saa 6 7 usiku, wanatoka saa 2. Na kuko shwari, hakuna matatizo.
Yaani sababu kubwa ya kuingia usiku ni nini?
Kuna uvuvi wa aina nyingi. Kuna uvuvi wa nyavu wa vyombo hivi vidogo vidogo ndio wanaoingia usiku. Lakini kuna uvuvi wa mishipi na nyavu vile vile, lakini wanaoingia asubuhi, wanarudi saa 8, 9, 10. Saa hizi wanauza samaki kama unavyoona pale mnadani.
Huwa mnapokea msaada gani pale ambapo watu wanapotelea baharini? Kuna chombo chochote ambacho kinawasupport?
Kiserikali bado hatujapatiwa chombo, lakini inapotokea, kwa mfano ilipotokea juzi mtu kupotea, tuliambizana kwa sababu tuna vyombo, tuna mashine, tuna boti, na kwa mafuta tunaanza kutafuta yenyewe.
Mshawahi kuhitaji msaada wa kiserikali?
Mheshimiwa mbunge alituahidi kwamba angetuletea standby boat kwa ajili ya kuweka kuwa tayari endapo mvuvi wote kama akipata matatizo ya kikazi ndani ya bahari.
Yeah. Umekuwa hapo kwa miaka zaidi ya miwili, miaka mitatu hapa Kawe Beach. Kuna watu huwa wanakuja wanaogelea huko. Moja kati ya kitu kikubwa ama changamoto kubwa ni wale ambao wanawafundisha kuogelea. Inaonekana kuna vitendo ambavyo wanawafanyia si sahihi. Ushakutana hiyo changamoto yoyote ama ushakusikia kero kama hiyo?
Nimeshawahi kusikia, na juzi juzi alikuja Mheshimiwa Gwajima waziri, alikuja akaja kuwajulisha wenye vikundi vile wajisajili na waandike bango, kuna kama kuna changamoto yoyote ziandikwe kwenye mabango, kila mtu, kwa sababu bahari ni mali yetu, kila mtu ana haki ya kuja kuogelea. Kwa hiyo serikali wameamua kuwatambua waogeleshaji, lakini changamoto hizo zipo, tunaendelea kutoa elimu na kuwajulisha kwamba hivi sio vitendo salama kwa binadamu.
Ushakusikia kitu chochote cha kutisha? Mvuvi umempa chombo kaenda baharini akakusimulia kwamba bana, huko nimekutana na kitu fulani na kitu fulani ambacho mimi pia nimeogopa.
Sijawahi.
Kwa ni maneno tu ambayo yanazungumzika, lakini kwako bado.
Na ni maneno ambayo sio wenyewe wahusika wa hizi kazi, yanaongelewa tu nje, lakini sisi wenyewe hatujawahi kusikia hiyo, tuko shwari kabisa.
Bana, wanasema baharini kuna majini. Ushawahi experience?
Hakuna hicho kitu. Siwezi kukisimulia kwa sababu sijawahi kuona na sijawahi kumsikia mvuvi akisimulia kwamba kuna majini.
Sawa, mimi nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante kwa muda wako.
Asante.